Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, napenda kutoa taarifa hii kwamba watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, wanauliza maswali mbalimbali yanahusu dini, yanahusu tiba. Sasa nikaona kwamba bora nilivyoanzisha grupu langu la WhatsApp. Kwa wale watu ambao bado hawajajiunga katika grupu langu la WhatsApp, basi bora ujiunge katika grupu langu, kwa sababu unaponitumia SMS WhatsApp ukawa unaniuliza maswali sawa, ikiwa ni private au ikiwa ni inbox, basi inakuwa ni usumbufu mkubwa sana, kwa sababu watu ni wengi sana. Unaweza ukaniuliza swali au ukanitumia SMS WhatsApp ukaja inbox na nisikujibu kwa wakati ule ule, kwa sababu inawezekana kwamba kuna watu wengi sana ambao wanasubiri majibu yao, lakini pia inawezekana kwamba watu wengi sana wapo ofisini, lakini pia vikao vinakuwa vingi, kwa hiyo unakuwa ule muda wa kujibu maswali unakuwa ni mchache sana. Kwa hiyo ushauri wangu, ikiwa hujajiunga bado katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS katika namba yangu ya WhatsApp 0777 79 93 59. Nitumie SMS namba yangu ya WhatsApp 0777 79 93 59 ili upate ujiunge katika grupu langu la WhatsApp, kwa sababu unaweza ukanitumia SMS private na nikachelewa kukujibu, kwa sababu sisi ni binadamu na ofisini watu wanakuwa wengi. Ona, kila mmoja anakuja na shida yake. Kwa hiyo unapouliza swali, basi jitahidi kuwa na subra. Ikiwa hutaki kujiunga katika grupu la WhatsApp ukaja ukaniuliza maswali private, basi jitahidi kuwa na subra, kwa sababu watu ni wengi na wewe huko peke yako, kwa sababu wanauliza watu ni wengi sana. La, kama utaona vipi, basi nitumie SMS kwenye namba yangu hiyo ya WhatsApp ili nikuunge katika grupu, kwa sababu sisi sote binadamu, mimi binadamu na wewe ni anaangalia ni binadamu, na sote tuna mambo mengi. Wewe unatafuta riski na mimi natafuta riski. Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao wananitumia SMS, wengine wananipigia simu. Kwa hiyo wewe utakapokuwa simu yako haijapokelewa au ukatuma SMS ujumbe katika WhatsApp ukawa hujajibiwa, basi usifikirie vibaya na usidhanie dhana, kwa sababu dhana ni kitu kibaya sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wa dhanna, jiepusheni sana na dhana, fa inna dhanna akdhabul hadith, kwa sababu dhana ni uongo mtupu, ni mazungumzo ya uongo. Kwa hiyo tusidhaniane vibaya, wana mambo ni mengi, busy ni nyingi sana, na ndio maana nikasema kwamba bora kama una maswali yako mengi, bora jiunge katika grupu langu la WhatsApp. Mle nakuwa najibu maswali mengi sana, kwa sababu ukisema nifuate private inbox, labda yawe ni maswali ya siri au maswali binafsi au unataka dua au dawa, hapo unaweza ukanifuata private. Lakini kuna baadhi ya maswali umeona ni vizuri, kwa sababu nina grupu langu sawa, mle nimeweka watu maksudi ili wasome na waulize maswali. Sasa ukiuliza swali nje ya grupu, inategemea na swali lenyewe, ima unaweza ukajibiwa au ukacheleweshwa majibu au usijibiwe kabisa, kwa sababu watu ni wengi. Na ndio maana nikaweka grupu langu hili moja ili watu wote wote wawepo katika grupu moja na maswali yote watu waulize humo. Kwa hiyo kuna simu ambazo nilikuwa napokea na kuna SMS ambazo nilikuwa natumiwa. Sasa mimi nikaona bora nitoe klipu hii kuwataarifu watu. Ikiwa bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp, basi tuma SMS kwa namba yangu ya WhatsApp hii 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu upate faida nyingi sana, kwa sababu unaweza kutuma SMS pengine nisione au pengine mambo ni mengi amenizonga. Kwa hiyo bora jiunge katika grupu langu la WhatsApp hilo. Mimi sina zaidi ya kusema isipokuwa tu nakukaribisheni sana sana sana, na tuzidi kuombeana dua ili watu wapate kupata madini kutoka katika YouTube channel yetu hii. Inshallah tukutane baadaye katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.